Mmesema huyu mgonjwa mliomleta mimba imetunga nje ya kizazi.
Ndiyo dokta, tusaidie jamani, kama ni operation ifanyike.
Yaani mimi bado najifikiria hapa, hiyo mimba itatungaje nje ya kizazi? Kwani huyo bwanake ni mwehu au ni kipofu? Atungisha alikuwa anavuta bangi, kwani ajui kutenganisha kati ya tofauti kati ya mfuko wa chakula na mfuko wa uzazi?
Dokta, tunaomba msaada wako, tumechanganyikiwa sana kwa kweli jamani.
Sasa we nisubiri nije, hauwezi kunipa majibu yaliyoko sahihi. Acha nikaongee na mgonjwa, yeye ndo kaokota wanaume wasiojulikana. Subiri nije. We mwanamke, bwana wako ana akili timamu?
Dokta, naumia jamani, nisaidie.
Nasikia mimba yako imetunga nje ya kizazi. Kwa hiyo kizazi chako ni cha majaribio. Wakati mimba inaingia, mfuko ulikuwa umeuweka wapi? Au ulikuwa umeacha sokoni?
Hivi jamani, kuna dokta mwingine au enda upo zamu?
Bibi yako ndo yupo zamu, sikasomea kupasua mende. Tena namtaka mme wako aje hapa. Wewe Mungu nini? Kwanza mna watoto wangapi?
Tuna watoto sita, huyu hapa ni wa saba.
Mnazaa mnatoa fotokopi. Kweli nyie ndo wale watu kati ya wale ambao waliambiwa nendeni duniani mkajaze dunia. Mnakuja kutuletea na majambazi. Sasa nimegundua kitu, mume wako yaani upande wa kuzalisha amezalisha sana mpaka amechoka. Kwa hiyo sasa hivi ana uwezo wa kuweka mimba, ajui inaenda wapi. Si umeona hiyo ipo nje ya mfuko wa kizazi? Utakuja kuikuta siku nyingine iko paa kwenye roho. Sasa uliambiwa ipo sehemu gani hiyo mimba ambayo iko nje? Ipo kwenye ubavu wa figo au kwenye mbavu?
Waliniambia ipo mgongoni, kwani dokta mpaka nifie humu?
Mgonjwa naletea kiburi eh? Sasa subiri nikaongee na mumeo, alafu nije niendelee vita baridi hii na wewe. Wewe unajifanya na kiburi, ngoja nije.
Ah, sa dokta, mke wangu aendelea vipi huko eh?
Ha, wewe ndo bingwa kutunga mimba nje ya kizazi eh? Na unaonekana wewe unatunga nje ya kizazi. Hivyo siku utakuja kutunga nje, mwe mnaichukua mnaitunza kabatini. Sasa mke wako huyo mtu wa fotokopi huko, si ndio unamsemea wewe?
Dokta, nishakufahamu vizuri. Kumbe hujamsaidia mke wangu pasa hii eh? Sasa ngoja nje nikuoneshe, nitatumia cheo changu msaidie mke wangu.
Kwa cheo gani wewe? Mrembo tu wewe, mzibwa vyoo mzuri tu wewe, eti cheo nitakulamba kofi utoke nywele.
Ah, sasa imefika wakati hatujuane vizuri tu. Sasa mimi kwa majina naitwa Afande Ibra. Ni nasio afande tu, yani mwanajeshi wa kambi ya kule Zangabori.
Nimeingia cha kike ewa, cha kike toba. Mungu wangu, leo kama nisipotungishwa hii mimba nje ya kizazi mimi sijui. Habari za kazi za kiserikali ndugu yangu. Sasa mimi mke wako eti mimi mke wako jamani eh. Sasa mimi napenda sana kutana na maafande sasa najua wataka kuongea, nisongee chochote, naomba tu niende ndani nikamsaidia mke wako. Mimi ni binadamu kama wewe, na makosa tu ni akili tu imefyatuka kidogo kwa sababu ya vumbi la humu ndani na madawa dawa. Ndugu yangu, naomba unisaidie, naomba uniokoe usije ukanifanya chochote. Ngoja niende nikamsaidia mke wako. Bwana nimeze mate. Nakuja eti nakuja mke wangu. Nakuja nakuja baba. Na ngoja nikamsaidie. Mke wetu, eti mke wetu. Nani madam? Sasa nitakutibu vizuri ili ukamwambie mme wako, umwambie kama Dr. Yombo ni dokta mzuri, alina degree kabisa, na hiyo mimba ambayo iko nje ya kizazi nitaichukua, nitaifunga vizuri, nitaiweka ndani ya kizazi, sawa? Yaani asingekuwa huyu baba leo hii vita ilikuwa inaendelea. Hicho kimimba chako cha nje ya kizazi nilikuwa nakitoa naenda kukianikia nguo.
Dokta, na maumivu bana, dokta, naumia tumbo.
Usiseme kwa nguvu sasa, mimi nitakuhudumia pana. Kwanza unatumia kinywaji gani nikuhudumie? Au unywaji juisi ni kielele changu?
Yote tu dokta, imadi siwe na gesi.
Nyo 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 nyo. Eti ili maji siwe na gesi. Unapenda vya bure. Na mme wako akitoa mguu akakuacha hapa umelala yo. Huyu mgonjwa wa chumba cha pili kaniambia nami ya kula. Nimemwekea drip ya chai, sijui kazinduka, ngoja nikamwangalie kama kazinduka naenda kumpa vitonge vyake. Asio naenda kuzimalizia huko huko, nitamlisha mikasi.
Kaka, naomba na dirishani najisikia kichefuchefu.
Wakati nakata tiketi ulisahau kama unatembea na kichefuchefu. Sasa jichanganya, nifunulie mdomo wako nimwagie mabaki yako, nitakutenganisha taya.
Ila kaka, uwe na huruma basi.
Usiniongeleshe, tuko mbioni watu kushuka wakali na kujisaidia. Naweka shuke, kamalize kichefuchefu chako chote, tusumbuane njiani.
Hivi nikisema nisisimame utashuka wewe?
Nishuke niende wapi? Hutoona na chimba wala kuchimbua dawa, sijanywa wala kula, napeleka nini nje? Na hii ni ngoma mpaka mwisho wa gari. Kazi kwako mama kichefuchefu. Eti usiposimama utaacha kusimama tangu tuanze safari, ni mijuisi tu. Usisimame upasue kipofu, la sivyo msaada nitakaokupa nitafungua kioo, utatoa kiuno nje na ujisaidie, na usinimwagie punje zako za UTI. Sasa ziniguse hizo punje za UTI. Nitakunyofoa loki ya hisia. Naweka kwenye begi naondoka naye. Upo nyonyo, safari njema.
Nawe pia. Jamani, Yombo, umebadilika, inaonekana una hela wewe. Mwadela baba.
Mwakijola mama.
Mwakijola.
Unauliza wajinong'oneza.
Basi mimi niondoke.
Unazikiwa wapi?
Kwa heri.
Kijiji chenyewe kimezubaa kuliko zamani. Baada ya nyumba ziongezeke, ndio nyumba zimepotea. Huyu naye katokea wapi?
We Yombo, mambo. Yaani nimeambiwa na Suti umekuja. Nikaamua kukukimbilia, umependeza jamani. Na umekuja kunioa si eti?
Hivi we naye umechomoka ulipochomokea kama mshale, hatujasalimiana vizuri, ushanitundika kitanzi cha ndoa. Nikuwe nikupeleke wapi? Umeshinda kunyosha Kiswahili, utamnyosha mwanaume wewe? Uliniambiaga wanapenda mtu mwenye baiskeli, kwa hiyo ulivyoambiwa nimekuja ukanikimbilia. Uliambiwa kuja na baiskeli. Miaka yote hujampata mwenye baiskeli mwenzako. Watu wanaomba kuolewa na wenye magari mjini, wewe unaomba kuolewa na mwenye baiskeli kijijini. Wewe na wewe baiskeli ya kazi gani? Na hiyo shape kama kiazi kitamu kinanuka tu kisamvu. Kwanza kwa taarifa yako sielewani na maex na unipishe. Nipishege mimi. Kujifanya unapenda baisikeli, kumbe mwanaume wako wa kwanza aliye kugonyoa mlango wa fahamu wa asili ni baisikeli. Una mwanamke anaendesha baisikeli tatu Mwanza. Sasa kuongeza mchana.
Nakwambia Yombo kafika, ila hajaenda kwao. Nakwambia kale kadada kalikoolewa na baba yake, sijui kama wataelewana. Kana mdomo kale.
Hadi hadi humu wamo kweli. Yaani aibu kweli, kutoka mjini unakuja kijijini unafikia nje.
Karibu.
Na sura ngeni. Mwenye nyumba katoka au alishauza? Maana naye akili yake ni mimi tu, sema kazeeka.
Mwenye nyumba ni ule ule, sema shida yako.
Kwani mpaka nikwambie wewe, we nani yake kwanza? Alafu mzee, na yani watu wanaagiza mabegi tatu vijijini, anaagiza mjini.
Koma wewe, mimi sio begi tatu wa mzee Manumbu. Mimi ni mke wa mzee Manumbu, yaani mama mwenye nyumba.
Unasemaje? Na umeolewa lini?
Unaniuliza kama nani au maagizo ya baraza la wazee kuja kumletea mafao mzee Manumbu? Kama yapo mletee, mimi yamefika sehemu salama.
Nani dada? Kabla sijaongea chochote kibaya, unijui sikujui, mpigie mmeo mwambie Yombo kafika.
Simpigii. Utakujaje kwa mtu hana taarifa na wewe? Kwa makamo yako hayo ulionayo mpaka mnataka kuonana naye, naona kama mnataka kulingana uzee, itakuwa ni kaka yako. Na alishaniambia kakake ishakufa, sijui nani yake. Na naona tu kama unanichosha, na ingia zangu ndani, msubiri akirudi ingia naye kama ataukumbuka.
Dada, ushai kuparalyze hisia?
Yombo,
Present.
nadhani sura yangu sio ngeni machoni kwako.
Si mganga wa kijiji naye asiye kujua. Wakati watu wanawahi kukalili uchawi kuliko maandiko, utaacha kuwa famous.
Inatakiwa urudi ulipotoka. Wewe umefika tu, mizimu imenionyesha utasababisha tukose mvua kijijini na vitu vya muhimu. Hivyo unatakiwa uondoke.
We naye mganga umepaka white, niondoke niende wapi? Wewe unaijua dawa unaisikia kwenye redio. We upo tu kunakula jua tulivu, unajua jua la dawa wewe. Na ukaambia mizimu yako inikome. Ndio kwanza nimeingia kijijini najifanya najua sana. Kama imeshiba matembele ya mashamba ya kuzimu na ugali wa majivu, waambie wakanye walale. Wasinizoee mimi, nimezaliwa hapa na nimeingia kitovu changu. Sasa mizimu yako iambie izimuke na mambo yake. Mambo yangu wayaache, yatawabana, ni hayawatoshi.
Yombo, umefanya nini? Umeharibu kijiji.
Jaribu kijiji, ushawahi kuyatimba? This time umeyatimba. Bora ungelamba haja ya mtoto, hii umelamba ni nya mtu mzima. Bana uombi comment buku. Taweka wakitaka clip, lakini sijawahi kujisikia hivi ninavyojisikia. Mungu wangu.